Ni mwepesi kujirekebisha ili kuendana na watu wa mzungukao, na kamwe asisitizi mambo yawe sawa na atakavyo. Nia yake ya dhati ni kuwapendeza watu, hata kukwaza watu. 12, ni mwepesi. 12, 15, ana uwezo wa ajabu kuona kila upande wa jambo na kuwasaidia wengine kuona upande mwingine wa mtu.
Amen.
14, stadi zake za tafakuri ni zenye thamani kanisani na kazini na vile vile kwa majirani.
Amina.
Stadi zake za tafakuri ni zenye thamani. 15, kwa kutegemewa atakuwepo kwenye nyakati ngumu. 16, mlinzi wa watoto wake na familia yake. 17, hutumia muda wake kwa watoto wake na ana uwezo kuwa na familia kubwa.
Amen.
18, mvumilivu, hakasiriki kwa urahisi, atakaye kwenda sambamba na jambo na asisitizi mambo yaende katika njia anayotaka yeye. 19, mwaminifu, ana uwezo wa kipekee wa kubeba hisia za maumivu na bado akahudumisha kujitoa kwake kwa mtu mwingine. Ni mwanamke awezaye kudumu kwa muda mrefu na ndoa ngumu ambapo wanawake wengine wangekuwa wameshaachika, lakini wakati hamuwapo akili kuwa sasa ni mwisho, kwa kweli ni mwisho. Mwanamke mflegmatiki anaitwa Afua, kuondoka kwenye ndoa hata kuna matatizo aondoka, atafia watoto, lakini akiamua ameamua.
Amen.
20, ni mtoa huduma mwenye kujitoa hasa, yuko tayari kuweka kando mahitaji yake mwenyewe ili kutimiza mahitaji ya wengine. Kwa kawaida mflegmatiki ni washauri, walimu, manesi na kadhalika. Kwa kawaida huongoza madarasa ya kujifunza Biblia au huduma za wanawake. Amen.
Amen.
Uwezo wa mwanamke mflegmatiki 20. Hatua 20. Tumeingia udhaifu wa mwanamke mflegmatiki. Udhaifu wa mwanamke mflegmatiki kwa kwenye uwezo wake.
Amina.
Sasa udhaifu wake mnapoishi naye, ya kwanza, asiye na msisimuko, hapatwi na msisimuko kuhusu mafanikio na faida. Lengo lake ni kuhifadhi nguvu zake alizo nazo. Ukosefu huu wa msisimuko unaweza kusababisha mgogoro mkubwa katika mahusiano yake na familia yake na hata marafiki ambao wanaweza kuutafsiri kama hali ya kutokuwa na upendo, kutohusudu mambo, kutojali, kutovutiwa, na kwa hakika unaweza kusababisha hali mbaya ya kihisia kutoka kwa wapendwa wake. 2, ni mtu asiyejihusisha. Wanaweza kujificha nyuma ya umama na kutumia hilo kama halalisho la kutojihusisha na mambo ya wengine. 3, ni mwenye hofu. Ni mwenye hofu na daima ujazi. Itakuwaje ikiwa kwa kweli anaweza kusofishwa na hofu na kutojiamini, na hili laweza kuharibu mahusiano yake. 4, mlegevu, si mtu mchapakazi. Mara nyingi hutafuta kile kidogo kabisa awezacho kufanya na kaimili kuendelea. Nyumba yake inaweza kuwa isiyopangiliwa vema, lakini inawezekana si kwa kiwango sawa na kile cha sabuni. Waflegimatiki wanaweza kuathiriwa sana na runinga na mtindo wao wa maisha wa kilegevulegevu unaweza kuwasababisha kujipatia uzito upitilizao. 5, mwenye kukubaliana kwa Yeye ni mtu wa kufuata na ana uwezo kwenda kinyume na viwango vyake ili vya yule atumiaye muda wake mwingine kuwa naye. Kwa sababu ya hili, anaweza kuangukia miongoni mwa marafiki wabaya.
Amina.
Sita, huepuka makubaliano. Anaweza kuwafanya wengine wanaomzunguka kwa urahisi kutenda isivyopasa, kwa sababu anaweza kuzikubali baadhi ya tabia ili kupendezesha au kuepuka makubaliano. Ana budi kujifunza kwa udhabiti na kwa upendo kujitoa na kuacha watu kuvuna matokeo ya kimantiki ya uchaguzi wao. Saba, mgumu, halalamiki wala kuhoji, lakini kimya kimya na pasipo kuyumba ushika misimamo yake, wakati silika nyingine hushindwa kudhibiti kwa kukata kwake kushirikiana. Nane, ugeuzia usingativu wake kwa watoto ikiwa kuna matatizo baina yake na mume wake. Tisa, ni mwenye hofu ya kusumbuliwa, kudhalilishwa na mgogoro. Kwa hiyo hasema kwa urahisi mambo yasiyopendeza kuhusu ndoa yake. Ni mwenye kujihesabia haki na mara nyingi si mwenye bidii sana kiroho, si mwenye bidii kwa jambo lolote.
Amina.
Ni mubinafsi. Hatua ya kwanza, ujijali sana, ujilinda na kujitunza mwenyewe. Hatua ya pili huwa ni udhihirisho wa maisha ya ubinafsi yanayomuhusu yeye mwenyewe. Hatua ya tatu, anaweza kuwasababisha watu wanaomzunguka kumchukia kwa kuwa mtu wa ndani ya nafsi yake au mbinafsi. 12, si mwenye kujali kuhusu mavazi yake. 13, anaweza kuwa asiye na mpangilio nyumbani kwake na asiyejali usafishaji nyumba. Hatua ni mzembe.
Amina. Amina.
Hatua ya pili, ana utaratibu kwa sababu hupenda awe na kila kitu kwa njia rahisi tu. 14, anaweza kumwona mwenzi wake mkorofi kwa sababu humlazimisha kwenda kwenye maeneo yeye kazi nyingine na watu wengine, wakati yeye anataka kupumzika tu. Naona mwanamke mflegmatic afua.
Amina.
14, anaweza 14, 15, uhitaji hali ya kuthaminiwa. Waflegimatiki ulisikia duni na wasiopendwa wakati kuwapo na upinzani daima. Hatua ya kwanza, anaweza kujihisi ni mwenye hatia kwa urahisi kwa matatizo yote yanayojitokeza katika ndoa.
Amina.
Hatua ya pili, huona ni vigumu kumpenda mtu ambaye nia yake kuu ni kuhakikisha kuwa ni yeye, yaani mke mflegimatike aliye na makosa tu. Mflegimatiki unyong'onyea wakati wa kukosolewa. 16, anaweza kuishi katika hali endelevu ya kuumia, maumivu na muganiko kwa sababu waflegimatiki hupenda kuepuka mgogoro. 17, ni mgumu kusimuliwa kingono, mugumu yo flegmatic.
Amina.
Hatua ya kwanza, kwa uchache sana, huanzisha tendo la ndoa yeye mwenyewe. Hatua ya pili, si mtendaji, ni kama mufu kitandani, ni kama mufu. Hatua ya tatu, huanzisha mitindo mipya ya tendo la ndoa na anahitaji kujifunza kuhamasika Na kuchocheka kuhusu tendo la ndoa.
Amina.
18. Hawasilishii ukweli kuhusu hisia zake. Hatua ya kwanza, anaweza kuishi maisha ya udanganyifu. Hatua ya pili, ujaribu kuwapata wengine kushughulikia matendo yake. 19. Anaweza kuwa si mtendaji katika ndoa yake kadri muda unavyoendelea. 20. Huhangaika katika kufanya maamuzi na kwa hali hiyo ndani yake hujisikia kutojiamini juu yake mwenyewe. Hatua ya kwanza, kwa kuwa mflegimatiki hushirikisha hisia zao za kweli kwa uchache sana. Kwa kawaida hawatayakabili mambo moja kwa moja. Hatua ya pili, mara nyingi atatumia kejeli na ukosoaji wa kijanja kumuumiza mwenzi wake, wakati mwingine mbele ya watu. 21. Hana hamasiko, hupenda kuahirisha mambo na yuko katika hatari ya kusahau tarehe na makubaliano. 22. Kwa kawaida si mwepesi kuweza kujitetea yeye mwenyewe na kuwatetea wengine na si mwepesi wa hasira. 26. Husubiria tatizo ili waweze kutenda, kwa sababu daima hutumaini kwamba mtu mmoja wapo atatatua hali hiyo, itakwisha yenyewe tu.
Amina.
Huyo ni mwanamke muflegimatiki ambaye matendo yake, uwezo wake upo 20 na udhaifu wake upo 23, ambapo ukimkuta na mkioana naye ukubaliane tabia ya kizazi cha nne kipo kwenye mjadiliano na kwenye ugumu mkali.
Amina.
Huyo ni mflegimatiki.
Amina.
Mflegimatiki ambaye kazi zake anaishi na mwanamke au anaishi na mwanamke kwa tabia zake Mungu alizomuumba. Sasa wakati huo tunapoendelea, kuna lingine nataka kumalizia nalo hapo, tuione
Amina.
kwa mflegimatiki, mtu mwenye mtu wa ajabu sana, mtu wa sana. Usipomfahamu unaweza, kwa sababu ndio maana tunaishi. Mungu atusaidie, tunaoana sirika na tendo la ndoa, vita na tendo la ndoa.
Amina.
Tunaenda kumwona mflegimatiki katika tendo la ndoa.
Amina.
Mume aliye mflegimatiki na tendo la ndoa. Moja, unapoolewa na mwanaume mflegimatiki kwenye tendo la ndoa yake, hasemi mengi kuhusu maisha ya kwenye chumba cha kulala. Ni aliyefungwa kinywa kuhusiana na maisha yake binafsi. Mbili, hoja nyingi kuhusu maisha ya utaratibu ya mume huja kutoka kwa mwenzi wake aliyekasirika, ambaye kwa kawaida pia ni mtu aliyechanganyikiwa. Tatu, kwa kawaida atakuwa na matatizo kidogo tu ya kujipata upendo kwa mkewe, kwa sababu ni kwa uchache sana kumbuguzi au kumtukana, kejeli Si namna yake ya kuishi, na kwa kawaida hatambuguzi mbele ya watu au kusema kitu chochote kibaya. Nne, kwa kuwa ni mara chache sana anapopandwa na hasira au kukiriika. Kwa kawaida huuzima moto wa mwenzi wake kwa majibu laini kabla ya wakati wa kwenda kulala. Waflegmatike wako kwenye hatari zaidi ya kuacha wako zao waanzishe tendo la ndoa. Kuacha wake zao waanzishe tendo la ndoa. Mke wake anaweza kujisikia hapendwi kwa sababu hafikiri kuanzisha ngono katika chumba cha kulala. Wakati mwingine mke humkosea heshima kwa sababu hadhihirishi wanaume wake. Saba, anaweza kuwa ni mchungu kwa mkewe kwa sababu ni mkarimu, ni mkorofi, si muungwana na ni mwenye kujiangalia nafsi yake tu, jambo ambalo si sawa na ubinafsi. Nane, kwa kawaida huona vigumu kuzungumza juu ya jambo lolote, na kwa hilo amwambii mkewe kile anachoona kinamsisimua kuhusu kufanya tendo la ndoa. Tisa, kimya kimya atavumilia mahusiano yenye furaha duni na mkewe kwa miaka, na kwa hiyo wote wawili, yeye na mkewe, watajinyima uzoefu mwingi na wa kusisimua sana kwa tendo la ndoa. Matendo 8 ya kwenye tendo la ndoa mwanaume mflegimatiki. Mke mflegimatiki na tendo la ndoa. Moja, kwa kawaida atajitoa kwa mwenzi mwenye kutumia nguvu zaidi kuliko kutengeneza mgogoro. Anatosheka kwa urahisi na mara nyingine hatageuzia hali yake ya kujali kwa watoto iwapo matatizo yanainuka kati yake na mumewe. Mara chache sana huanzisha tendo la ndoa, lakini kamwe hawezo kumuvunja moyo mumewe kwa sababu huwa anataka kumpendeza. Nne, ufanyaji wake wa mapenzi kwa sehemu kubwa huathiriwa na hofu na wasiwasi. Anaweza kuhofia mimba, kufahamika, bughudha. Ni mtu mwenye migawanyiko mingi ya kifikra iliyo halisi na mingine ya kufikirika tu. Tano, hana budi kujifunza kuunda na kuimarisha anavyovutiwa na kuonekana kwake kama vile nywele, mavazi na uzito ili kumpendeza mumewe. Hali yake ya kutokuwa na mpangilio inaweza kusababisha uchungu kwa mumewe kiasi kwamba unaweza kujitokezea kwenye maisha yao ndani ya chumba cha kulala. Mumewe anapaswa kujitahidi kuwa mwenzi imara, mwema na mwenye fikra, ajifunzaye jinsi mwanamke afanyavyo kazi kwa ubora zaidi na kutumia muda kumsisimua mpaka kufika kwenye kilele. Mara mke ajifunzapo sanaa ya kufanya mapenzi, hamu yake ya kupata uzoefu huo itaizidi tabia yake ya utulivu, hivyo kumfanya awe mwenzi asisimuaye. Mumewe ni lazima awe mtu ambaye kwa maneno humhakikishia thamani yake na upendo wake, hivyo basi awe kujenga ujasiri, kuzidisha hofu zake. Anapaswa kujifunza kushinda udhaifu wake kwa kushindwa kuongeza jinsi anavyojisikia na anawasiliana na mwenzi wake kuhusu maisha yake ya kingono. Amen.
Amen.
Na mflegimatike mwanamke afua, mkishazaa naye Aidha watoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu. Anatoa yale mapenzi yako anaweka kwa watoto. Masaa yote yeye anashughulika na watoto, masaa yote yeye ni kuongea na watoto. Wewe mume unakuwa kama takataka ndani, lakini anasahau vile alivyotoka kwao hakuwa na mtoto, alivyotoka kwao hakuwa na mimba. Hawa watoto amepatia kwako. Sasa ile upendo mliopendana wa awali anauchukua anaweka kwa watoto. Sasa mume anakuwa mpweke. Mume pakuwa mpweke, ndio pale wanaume wanaenda kutafuta mwanamke mwingine wa kumpa raha na kutoa upweke na kumpa.